Unamvutisha bangi mdogo wangu. Nyinyi ndio watu mnatakiwa mchukuliwe hatua kali za kisheria. Unamvutishaje bangi mdogo wangu? Oya, hakuna mbwa yoyote wa kufanya chochote hapa. Yaani sisi tunaruka naye tu yani.
Hey, watabotoa.
Na
Sasa unajipiga kichwa?
nasikia harufu.
Usiseme hivyo mdogo wangu, unaniumiza ukisema hivyo, na hakuna sababu ya kuondoka kwenye ndoa yako kama mume wako tu anakupenda na uzuri amekubaliana na madhaifu yako yote. Mdogo wangu, vumilia.
Dadangu sio vizuri lakini.
Hey, na ni kweli sio vizuri. Na sitaweza kumpenda hata siku moja. Atatuletea vikojozi hapa nyumbani. Mimi sitakubali nione kakaangu wewe umepata mwanamke afu mzalishe watoto na waje kutuletea vikojozi. Yaani ataleta vikojozi tu yule. Yaani hapa mimi naamini ataleta vikojozi. Sitakubali familia ya kakaangu ikae vikojozi.
Kapela, wewe ndo kunifanyia mimi hivyo? Una sababu gani za kunizalilisha mimi kusimama na wewe mwanamke barabarani hapa?
Kwani nikwambie mara ngapi? Nilishakwambia kuwa sikutaki.
Kapela, unitaki mimi kwa ajili ya hichi kitoga chako, si ndio?
We dada, mi sio kitoga, jiheshimu.
Wewe stop tena kadi tatu. Mimi siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Mimi sio mbwa na wala nikujue ili weje.
Oh. Wataka nikufundisha mapenzi yanauma vipi eh? Kapela.
Umeua
Hapana, sikutarajia kumuumiza, lakini Kapela wewe ndio sababu.
kwa sababu yangu.
Ndio.
Mi sipo kwenye hili, sihusiki kabisa.
Wanda, mimi sija. Wanda. Wanda. Mungu wangu.
Unaenda wapi?
Nancy, niache. Nisikize nikwambie kitu mdogo wangu. Msala, nilipotokea kuna msala. Naomba nikwambie kitu. Kama mtu yote akija kuniulizia mimi, mwambie hujaniona, sawa? Yaani mtu yote akija kuniulizia mimi, mwambie hujaniona. Umesikia?
Hebu niitie wakubwa zako. Unisikii au dharau?
Hapo hapo kwenye dharau ndipo nipo napataka. Hivi hizo ni adabu za nchi gani? Mtu mnafika kwa watu, baadaye msalimie, mnaanza kueleza shida zenu.
Siku zote naamini mdogo ndo huanza kumsalimia mkubwa, lakini kwako imekuwa tofauti kabisa. Sijui wewe ni mtoto wa aina gani. Sasa hizo si ndo dharau zenyewe?
Basi kama mkubwa amsalimii mdogo, basi tumia ukubwa wako kutatua shida zako, maana Mungu pekee ndio mkubwa.
Kama alivyosema dogo, mlengwa wako hapa hayupo. Kwa hiyo hatuna cha kufanya. Acha tumsubiri kakao mkubwa, alafu tutajua nini cha kufanya.
Kaka huyu muongo. Itakuwa anajua umemficha wapi dada yao. Si yupo anatuzuga tu hapa.
Sasa mimi uongo wangu uko wapi? Ikiwa nimetoa maelekezo ya kweli tu na maelekezo yangu yanajieleza, au mnataka nisemeje? Hiki ninachokisema ndo kilivyo, siwezi kuongopa mimi.
Ndugu wangu, acha sisi tuende, alafu nitakutana na kaka yao mkubwa, nitazungumza naye kwa kina.
Ninapokuwa na wewe, mwili wangu na roho yangu vyote vinakuwa sehemu moja, na hii yote kwa sababu nakupenda Sandra.
Hayo ni maneno tu Kipala. Nimeshaambiwa sana, lakini katika vitendo wanashindwa pindi wanapojua udhaifu wangu. Wananiacha na kunidhalilisha. Naogopa kuruhusu moyo wangu kuzama tena mahali.
Mimi nikwambie kitu kimoja tu Razizi, hakuna haja ya kumhukumu mtu kwa makosa yaliyokutokea. Kosa la mwanaume mmoja aliwezi likafanya mwanaume mwingine akaonekana pia anakosa. Ndio maana kuna wanaume warefu, wafupi, wembamba, wanene. Kwa hiyo huwa tunatofautiana. Mimi ni kuahidi tu nitakuwa tofauti nao waliopita kwako.
Sawa, nimekuelewa. Ningeomba ufuate taratibu zote zinazostahiki.
Nipo tayari kulifanya hilo kwa sababu wewe ndio uvungu wa moyo wangu. Na wahenga wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Mimi nisiname ni nani? Ni kuahidi tu kitu kimoja, nipo tayari kuinama kwa ajili yako.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema. Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema.
Kipara, mimi sina pingamizi juu ya hilo. Mandhari umekubali kumuoa mdogo wangu.
Cha kuzingatia tu mdogo wangu ni mgonjwa, na kuomba sije akajutia juu ya hili.
Nakuomba sana sija kajutia maamuzi ya kuolewa na wewe.
Shem darling, naomba utoe hofu juu ya hilo. Sandra nimempenda mwenyewe na ni chaguo langu mwenyewe. Hakuna mtu alionifosi wala aliyenilazimisha. Mimi tu nikwambie shemeji kwamba ulikuwa hujui mimi ni chizi wa mapenzi. Ndio mimi. Mimi nikipenda dadangu mpaka shetani anakaa pembeni, kwa sababu anajua siwezi kuachana na mtu ninayempenda. Nikupe tu story fupi ya maisha yangu. Mimi nishawahi kuoa chizi. Chizi kabisa, anapita mtaani anakula vyakula vichafu. Lakini nilivyomuoa baada ya wiki mbili, bahati mbaya alifariki na kipindupindu. Lakini kukosa kufa mpaka leo ningekuwa naye ndani ya ndoa. Sasa nimemvumilia chizi, nishindwe kumvumilia mdogo wako kweli?
Sawa Shemu, nafurahi kusikia hivyo. Hakikisha usalama wa mdogo wangu.
Sawa shemeji. Basi acha mimi niweke mambo sawa, alafu tujue taratibu zinaendaje.
Tanda. Kuna nini kwani? Kipala, mdogo wangu sio ngoma.
Ina maana hujui eh? Utambui kama mdogo wako ni kikojozi? Sasa basi, sina pesa ya kununua magodoro kila siku. Sipo tayari kutiwa aibu kwa marafiki zangu mpaka ndugu zangu.
Kipala, ulikuja kumuoa mdogo wangu mwenyewe kwa mapenzi yako, na ulisema upo tayari kwa uzima na maradhi. Leo kiko wapi?
Mimi Kipara Wanaman au Kipara Jaiva? Awe. Nilikuwa tayari kumuoa mdogo wako na maradhi aliyokuwa nayo, basi mliniloga. Kwa akili zangu timamu siwezi kuoa uchafu na kwenda kujizalilisha nyumbani kwangu mpaka kwa majirani zangu. Change type.
Kweli dunia haiko fair. Wewe Kipala ndio kusema hivi? Wewe Kipala wewe. Kipala wewe.
Kipara mimi hapa Wanaman. Nimegundua kitu kimoja. Ndio maana wewe mwenyewe unaolewa kila siku unaachika ukae katika ndoa. Kumbe na wewe ni kikojozi kama mpumbavu mwenzio huyo. Sasa basi, mnywe matui ya nazi haraka sana, mwache tabia mlizokuwa nazo, ili mradi mkaishi vizuri na wame zenu. Just do it. Efficiency, formation, congratulation, question, association. You are look like crazy.
Mshenzi wewe.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia, oe. Kila siku mimi hata usingizi sipati, silali.
Mke wangu, mbona unanitia huzuni na kunipa wasiwasi pia?
Mume wangu, naumia sana moyoni, na sina kuchosha mwili mpaka akili.
Usijali mke wangu, na nilishakwambia kuwa usilifikirie hili jambo kabisa, yani maana litakwisha tu.
Hata usingizi sipati, silali, silali, oh yeah. Nimeshakata na tamaa, siwezi tena kupona huruma, kama madawa yote nishatumia, lakini bado sijapona. Mpaka nakufuru Mungu kwa ya mateso, hadi naona bora kujiua kuliko kila siku tufedhea. Wingu limetanda, sioni mbele, sioni mbele. Kwangu mikisanga, kwa watu sherehe, kwa watu sherehe.
Hayo, hayo.